Sisi tunafahamu upande wa serikali tunazo changamoto zetu. Changamoto ya mtandao imekuwa sababu ya kukuchelewesha wewe. Changamoto ya NIDA, umeenda ukajiandikisha, taarifa zako zikawa hazijakamilika. Changamoto ya serikali za mtaa, ulienda pale barua yako akaichelewesha. Hizo changamoto zipo na hatuwezi kuzikataa, lakini changamoto hizo ndio ziliompelekea Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaongeza siku 20. Kama zisingekuwepo hizo changamoto, Mheshimiwa Rais Magufuli asingeongeza nini muda. Aliamua kuongeza siku 20 ikiwa sehemu ya kutambua changamoto zilizojitokeza wakati wa uandikishaji kwenye daftari letu la NIDA, lakini mwisho wa yote kwenye makampuni yetu ya simu. Cha kushangaza, siku anayotangaza ya kwamba nimeongeza siku 20, siku hiyo waliokuwa wamejiandikisha nchi nzima walikuwa watu 1,500,000. Siku iliyofuata waliojiandikisha hawakufika 50,000 nchi nzima. Maanake watu walirudi majumbani, siku zimeongezeka, tutafuatilia baadaye. Sio maneno yangu, mimi naongelea takwimu. Maana yake ni nini? Tuli expect Mheshimiwa Rais alivyoongeza hizo siku, watu wataongezeka kukamilisha yale ambayo yalikuwa yamesalia ili tuendane na wakati, lakini hatukufanya hivyo. Jambo ambalo linatuambia hata leo Mheshimiwa Rais akiamua kuongeza siku tena, hapa mtapungua. Zoezi la kusajili laini, zoezi la kusajili vitambulisho, kupata kitambulisho cha NIDA haliishi leo. Narudia tena, leo sio mwisho. Zoezi hili ni endelevu na watu wana haki ya kupata kitambulisho cha NIDA na watu wana haki ya kusajili simu zao. Kinachofanyika leo ni kukamilisha tu kile ambacho wewe ulipewa nafasi ya kufanya kwa pamoja. Tumeelewana? Kwa mfano, wangapi hapa wana pasipoti? Pasipoti zile za zamani. Kuna watu wanajua kwamba tumeshahama kutoka kwenye pasipoti za zamani tumeenda kwenye pasipoti mpya. Na tangazo lishatoka. Na Mheshimiwa Rais alizindua, kama sijasahau, ni miaka 2 au 3 inafika. Na mwaka huu ndio mwisho wa kutumia pasipoti ya zamani. Lakini kuna watu wana pasipoti zao wamekaa nyumbani, hawajaenda kubadili. Anasubiri siku ya kusafiri. Akifika airport akimwambia pasipoti hii haitumiki, anasema usumbufu. Tujitahidi ndugu zanguni kufuatilia na kusimamia mambo ya kwetu. Hili la leo litusaidie kujua taarifa ikitoka inayohusu mambo yako, changamkia basi. Lakini mimi nafahamu ya kwamba simu zetu pia zinaongeza na kuwezesha shughuli za kiuchumi, si ndio? Lakini nafahamu pia simu zetu zinasaidia kuanzisha mahusiano mapya. Lakini kubwa kuliko, nafahamu simu zetu pia zinasababisha kuua kwa ndoa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki simu itakapokuwa imepumzika, upate muda wa kutafakari ndoa yako pia. Lakini nimesema naomba kumalizia tena zoezi hili la kupata kitambulisho cha NIDA, la kupata laini yako, mwisho sio leo. Zoezi hili ni endelevu. Leo mwisho kutumia simu ambayo haijasajiliwa, lakini baada ya hapo una uwezo wa kuendelea na mchakato ukapata kitambulisho chako na ukarudi kwenye namba yako ile ile. Watu wanafikiri ya kwamba leo kila kitu kinazimwa na namba yako utaipata. Hapana, namba yako una uwezo wa kuipata.
Na una uwezo wa kusajili laini yako ile ile. Lakini la mwisho tu niwaombe watu wa NIDA wawape kipaumbele watu wenye watoto, wazee, walemavu na wajawazito, ili waweze kuwahudumia haraka na waweze kuondoka.